Ikabidi awazuie kwa mbele. Bibi akashuka kama Arnold Schwarzenegger hivi. Si unamjua Schwarzenegger alivyo na mapanga yake kama Rambo yani. Akapanda kwenye gari, hataki kitu kiondoke hapa. Sasa kwa sababu machizi wamedhamiria, Pressure akaendelea kuendesha gari, hawajali chochote kile. Awele naye akakaza hapa hapa juu, hatoki mtu, lazima waachie gari. Basi bana, vitu vyote Banji ameviuza, kwa hiyo kwa sasa wanalala chini tu. Awele na hasira kinoma na mchizi, hataki mazoea naye kabisa. Sasa Gordon anampenda sana Banji. Leo kamletea msosi hapa na nini, alikuwa amependeza kinyama. Gordon akasema ametengeneza kwa ajili ya Banji. Banji akahisi pengine ni Awele yuko hapa ndo ameleta hiki chakula amejificha. Gordon akasema amemwona Awele anaingia kwenye gari ya mwanaume, chakula kikaanguka chini kwa mchizi. Unasemaje? Usipaniki basi, nitakupiga nikuue usiponiambia. Ameenda wapi? Mwana akawa amesepa kwenda kuitafuta mali yake. Pressure akamshauri sana mwanaye aache ugomvi na mpenzi wake ili watengeneze pesa. Mwacha aende kwanza. Bosi akagoma ili wazo. Unaongeaje hivyo? Nilifikiri Banji ni rafiki yako. Rafiki yangu kabisa huyu. Nyamaza, huna akili kumbe. Mwanamke asafiri kwanza? Hapana, hiyo sio busara kabisa. Banji, usiusikilize huu uchafu. Sawa? Bosi akasema usimwendekeze mwanamke hivyo. Kisha akasema huko nchi za watu wanawake wanathamani kuliko wanaume. Bosi akasema na uzoefu na hilo. Una uzoefu na ufundi? Hapana, ukimwendekeza mwanamke atakutawala sana. Ulaya wanaithamini mbwa kuliko binadamu. Hata paka ile nyau nyau wanaithamini kuliko binadamu. Umemsahau Mr. Wale? Huyu Mr. Wale wa hapo? Ehe, aliyeniuzia gari yake. Yupo Ulaya. Walimrudisha kisa mwanamke, alirudishwa kwa sababu ya Biliki. Sasa alipofika huko Ulaya akamuita na Biliki. Si unajua walikuwa wachumba wale. Ulikuwa ukimgusa tu anapiga 911, anawaita maskari kuja kumkamata mchizi. Kwa hiyo kuanzia hapo wala akarudishwa. Hata Wasiu pia alipitia kitu kama hicho hicho. Hizi story hazimuingia akilini kabisa Banji. Bosi akasema ukienda huko mtumie tu pesa ili awe vizuri. Usimsikilize huyo rafiki yako mjinga. Bosi, sijaupenda kabisa ushauri wako. Usimkatishe tamaa rafiki yangu wewe. Awele kwa namna anavyompenda mchizi anaweza kutoa uhai wake kwa ajili ya Banji. Bosi akasema wanawake hawapendi, wanatafuta sehemu ya kutulizwa tu. Wakishapata wanaweza kukuacha. Kwa hiyo usimwamini sana mwanamke, sawa? Banji akaona anakereka tu hapa, akachukua msosi wake amalizia hasira hapo. Yaani nakushauri wewe unataka kula, si ndio? Mchizi yuko kimya tu. Precious akatoa kijiko chake bana ale. Ukiweka kijiko chako hapa nitakitumia kutoa hayo macho yako. Bosi akashangaa kumuona Precious anatembea na kijiko. Precious akaanza kuipotezea hii mada tu hapa. Banji hataki kabisa mazoea na msosi wake. Huku Awele anazidi kuongeza pesa tu. Banji roho inamuuma kishenzi yani. Yeye hapati, mwanamke wake anaingiza tu kila siku. Umetoa wapi hizi pesa? Umepoteza hela yako? Inakuhusu nini wewe? Akahisi mke wake na mwanaume mwingine. Akili yako haiko sawa eh? Unaumwa? Mara Awele akalala chini. Kama kuna kitu kimepita hivi, Banji naye akaunga. Nini shida? Sitaki kusikia huo upuuzi wako tena, sawa? Mwana akachezewa mchezo usioupenda kabisa. Basi bana, usiku akiwa amelala, Banji akachukua simu ya Awele hapa na nini, lengo atazama anatoka na nani na nani ambaye anampa hizi pesa. Wakati anatazama simu ya Awele hapa, akakutana na message ambayo ilimchosha kabisa. Ilikuwa inasema hivi: nataka uhakika kama nikija huko nitapata pesa ya mara kwa mara. Tomuno akamjibu kwamba kwa nini usipate? Kila siku ukija lazima ulipwe, na ukinifurahisha zaidi nitakupa zaidi ya pesa ambayo natakiwa kukulipa sasa hivi. Hizi message zikamchosha kabisa Banji. Akajua mke wake ameanza umalaya sasa. Sasa ikabidi aanze kumfukuzia mdogo mdogo kila anapoenda. Bahati mbaya akamwona anakutana na mwanaume mmoja hivi. Akajua tayari mali yake naliwa hapa, kumbe atafanya nini sasa? Itabidi awe mpole tu. Huku penzi la Golden na Tega bado halijatulia kabisa. Golden amechukua chakula kama kawaida hapa na nini, anataka ampelekee Banji, lakini akasema anampelekea mchungaji wake kanisani. Kilichomshangaza zaidi Tega, Golden anaenda kukutana na mchungaji wake akiwa amevaa kama hivi. Basi bana, Pressure akamletea mkeka Banji hapa, akamwambia huu mkeka lazima utiki. Mara Golden akatokea, ikabidi mwana muwai kabla hajatibua mambo. Mchizi akachukua msosi na nini, kisha akarudi kuendelea na mkeka wake. Pressure akataka kujua kinachoendelea hapa. Banji akasema anamsaidia tu. Banji akasema akifanikiwa kuchomoka Nigeria tu anasahau kila kitu, hadi Awele anamsahau. Usije kunisahau na mimi tu, samahani. Kwani wewe ni nani? Basi utani wa hapa na pale ukaendelea. Mchizi akaendelea na zoezi la kubeti, yupo serious sana mara hii. Anataka awekeze akiba yake yote ili apate mkwanja mrefu sana kwenye betting. Banji hataki kabisa hata chakula cha Awele hapa. Sasa kumekucha, Pressure akamletea taarifa Banji kuwa mkeka umechanika. Banji kaweka pesa yake yote yani. Aliamini anatusua lakini ameliwa. Nani kachana? Wanataka ukawapiga wachezaji au? Unaniuliza timu ya nini mimi? Tumeshachana mkeka huko. Banji akapiga kunga kishenzi hapa. Akaona bora azimie tu. Awele akaleta maji ili amwagie mchizi. Mchizi alipomwagia tu akawa amezinduka. Kimetokea nini? Tumechana mkeka. Akazimia tena.
Sasa hivi hataki tena kuzinduka, maana na hasira vibaya mno. Bas bana, Golden akaanza kurudisha penzi lake kwa Tega hapa na nini. Leo yupo romantic kinoma ise. Amemwandalia Tega hadi msosi wake pendwa. Huu ni mtego, ukiingia tu umenasa. Sababu ya kufanya yote haya, Golden anataka kopeshwe 300,000 hivi. Unataka uitumie kufanya nini yote hiyo? Golden akasema na matumizi nayo. Tega ana namna tena, kwa sababu anampenda sana bibie, ikabidi akubali tu kumkopesha. Sasa wewe ulifikiria nini kubetia pesa yako yote? Nilikuambia tupambane wote, ukawa umekataa, ukataka mashindano. Haya, mimi nishakwambia, mimi ninachoweza kupata sasa hivi, wewe itakutumia muda mrefu sana kukipata. Acha tuonyeshane. Awele akawa amesepa kwenda kazini. Mchizi akaona usinitanie wewe, isije kuwa unaenda tena kwa yule mwanaume. Akamfukuzia kwa nyuma nyuma. Kumbe Awele anafanya kazi ya kukusanya mapato sokoni, lakini kwa kazi yake anakutana na watu wakorofi kinyama. Leo Banji ndo akamuona isee, akajua wapi mke wake anafanya kazi na kazi gani hapa. Awele ni mwanamke shupavu kweli kweli. Banji akapita kama sio yeye. Bosi wake alipofika hapa alihofokea kinoma wale masela ambao walikuwa wanajibishana na Awele. Bosi hakupenda kabisa hii hali ya Awele, akasema pendi amuone anafanya hizi kazi. Akamwambia kesho akija ofisini achukue kiasi ambacho amebakisha afikishe 600,000. Awele akashukuru kinoma ise, kisha akaokota pesa yake ya leo akawa amesepa. Banji amerudi nyumbani akasikia Awele anaimba vibaya mno. Kila akikatazwa Awele anaelewa sasa, anazidi kuimba tu hapa, anaserebuka, amefikisha pesa ambayo alikuwa anatakiwa kuifikisha. Upande wa Golden huku akawa anamletea mara kwa mara chakula Banji. Golden anampenda kinoma Banji, lakini Banji hampendi Golden. Yeye anachojali ni ndoa yake tu. Akasema anampenda sana mke wake, kwa hiyo hawezi kumsaliti hivyo. Golden akatoa mtonyo hapa, Banji macho akamtoka huyo. Golden akasema anampa kwa masharti hiyo pesa, lazima muoe kwanza ndo apewe. Ni kuoe, huku anamwonyeshea kidole chenye pete. Mchizi hela anazitaka, atafanya nini sasa hapa? Vipi kuhusu ndoa? Atakubali aisaliti kweli au ataendelea kuwa na msimamo wake? Mchizi alipozitazama akaziona ni pesa zenyewe kabisa, hakuamini aisee. Golden akasema amekopa kwa mpenzi wake Tega. Sielewi, umekopa kwa mpenzi wako uji umuonge mume wa mtu? Nimekopa pesa nikupe wewe, achana na hiyo ndoa. Mchizi akamshukuru akataka kurudisha pesa hapa, akasema nampenda sana mke wake, kwa hiyo hawezi kufanya hivyo. Golden akambembeleza sana mchizi. Mwisho mchizi akaubeba mpunga, maana alikuwa na shida nao kishenzi yani. Basi toa hiyo pete uwe na mimi. Mchizi akafikiria kuingoa na nini mbele ya pesa tena, mwamba akawa amesepa. Bosi wake Awele alipomwambia atambadilishia kazi, kumbe alikuwa anamtaka bana. Awele akagoma na kazi yenyewe akaacha kabisa. Anasema anampenda sana mme wake, kwa hiyo hawezi kumsaliti kamwe. Tajiri akasema mbona yule rafiki yako mweupe alikubali? Awele akasema huyo ni sawa, maana yeye hajaolewa na Tega, mimi nimeolewa, siwezi nikafanya huo ujinga. Bosi akasema kama utaki basi rudishe vitu vyangu vyote nilivyokupa, kila kitu naomba ukirudishe. Sawa? Unasema chaguo ni lako sasa. Hili soko tunalipa 5,000 tu kwa siku, na mimi nimekupa pesa nyingi sana, kwa hiyo rudisha pesa zangu zote, najua ukirudisha hutakuwa na kitu tena. Awele akaendelea kuwa na msimamo wake hapa, akasema atairudisha pesa yake. Upande wa mchizi huku mawazo yake ni kuongeza mke wa pili, lengo anataka muoe pia Golden kwa sababu amempa huo mtonyo ambao alikuwa na uhitaji muda wote. Mida fulani vya usiku akashangaa kumkuta Awele hajalala, usingizi haupo kabisa kwake. Mchizi akacheka kishenzi yani. Mchizi akasema akienda Canada atamwacha hapa, ni bora aanzishe kibiashara hata cha 3,000 tu, kwa sababu Biblia inasema Mungu ataandaa chakula kwenye meza ya watesi wangu. Hiyo imeandikwa wapi kwenye Biblia? Rebeka sura ya 3 mstari wa 2. Hauwezi hata kusema.